Mwezi Oktoba tarehe 2 kila mwaka, msanii kutoka Tanzania Nasibu Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz mara nyingi amekuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa, kwa sababu hii ni siku ya mfanano na siku yake ya kuzaliwa. Na siku ya leo ni Oktoba 2. Ukiingia pale Instagram utakuta machapisho mbalimbali ya Diamond. Ametakiwa heri siku yake ya kuzaliwa hii bwana, umeona. So wengi pia wamekuja pale wakaweza kumposti na kuonesha upendo wao kwa msanii huyu. Lakini pia miongoni mwa watu ambao pia wamemposti Diamond ni mama yake mzazi, pia anaitwa Sandra, au pale Instagram anatumia jina la Mama Dangote, mama_Dangote, pale unakuta official account verified kabisa. So baada ya yeye kuingia pale Instagram na kupandisha au kuposti picha takriban 4 za msanii Diamond wakati ni mdogo kabisa, yani hata hajatarajiwa bana atakuja kuwa Diamond huyu ambao tunamfahamu. Hizo ndo ambazo zimekuja zimezua gumzo. Mimi kama Moni himself, kazi yangu kubwa mvuvi wa burudani, nimevua hii hapa kitu na nimeamua nikusogezea hapa ili uweze kuzitazama hizi picha kwa ukaribu kabisa na uelewe. Sasa baada ya kupandisha hizo picha 4, Mama Dangote yeye akazisindikiza na caption inayosema, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah kwa kunijali ya huyu mwamba Nasibu kichwa. Then akamtagi Diamond Platnumz akaweka na emoji ya Simba. Umeona? So ni kwa namna fulani hivi yeye ameenjoy sana mtoto wake kufikisha umri wa miaka kadhaa. Lakini ukiangalia hizi picha kwa uzuri kabisa unaona Diamond bana, hizi masuala za bring bring vyeni vyeni vya kutosha. Tangu back in the days huko alikuwa ni mwamba ambaye anajihusisha na hivi. Ni kama vile alijua kabisa mi baadaye bana lazima hivi vyeni vyeni itakuja ni vivaage tu kinamna yoyote ile. Ndio maana hata kwenye hizi picha ukizicheki unaona kabisa Diamond alikuwa anapita mule mule. Hebu zitazame vizuri hapo wakati na mimi naendelea kubonga hapa, naona tazama hapo vizuri. Niambie utofauti wa Diamond kile kipindi na mpaka sasa hivi. Utofauti wake ukoje au uko wapi? Labda ukiangalia kabisa sura yake ni ile ile, uvaaji wake ni ule ule au kuna utofauti? Hebu niwekee comment yako hapo chini. Mimi naitwa Moni himself, Mr. Code 133. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha navua burudani popote zilipo, then nakusogezea hapa na unaweza kufahamu kwa uzuri kabisa. Yeah, I'm out.